Ni Alhamisi ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa. Kama ilivyoada, tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Leo katika magazeti ya Tanzania, habari ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusiana na kumbukizi ya Rais Mkapa, ambapo magazeti karibu yote yamegusia habari kuhusiana na kumbukumbu hii na yale ambayo yamefanyika. Na moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji wa Toka Zamani TV, nikukumbushe usisahau kulike pamoja na kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Lakini acha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Alhamisi ya leo ya tarehe 15, habari ambayo imepewa kipaumbele ni chanjo ya korona ya watia matatani, wadaiwa kughushi vyeti, wizara yasema hali si shwari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 17 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni vigogo walivyoguswa na utashi wa Mkapa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Msajili na Chadema watunishiana misuli. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni wastaafu wapewa angalizo mikopo umiza biashara. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika waziri aonya korona wasafiri wasafirishaji. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni anayedaiwa kuua mwanawe au wawa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti la Nipashe lenyewe limepambwa na habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, Rais Kikwete, Clinton Obasanjo ambao walipata nafasi ya kuchangia au kumzungumzia utashi au kuzungumzia utashi wa Mkapa. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini Nipashe michezo limeandika ni vita kusalia heshima ligi kuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tulitazame gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, Mkapa amenitoa mbali, aliniamini, alikuwa kama mzee wangu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo likiandika tutafanyia kazi maagizo ya Rais RC Kitwana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Zanzibar Leo habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni tuwahimize watoto kuhifadhi Quran, Spika Zuberi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo likiandika utafiti utafanikisha sekta uvuvi kilimo cha mwani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Ages ya wataka waandishi kuwasilisha kazi zenye ubunifu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo. Jipatia nakala yako ili usome kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni tozo ya miamala yaanza kung'ata, wadau waingia wasiwasi, gharama mpya zikianza leo, serikali yasisitiza zilipwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika jinsi viongozi wamonavyo hayati Mkapa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika Watanzania waridhishwa ukuaji wa uchumi wakitoa angalizo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Jaji Mutungi atia mguu sakata la kina Mdee. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni watu 70 wauawa, 1200 mbaroni Afrika Kusini. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania kutumia chanjo 4 za korona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ripoti ya moto yapokewa na moto mwingine. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika jaji alivyohitimisha rufaa ya kina Mbowe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Wafanyabiashara wazusha tafrani. Tafrani gani hiyo? Ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi limeandika, umeandika vizuri kabisa habari hii.
Jipatie nakala yako gazeti la Mwananchi usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia afichua mazito kuhusu Mkapa, asema alikuwa baba kiongozi, mwana mapinduzi wa Afrika, mwana mageuzi wa sekta binafsi na uwekezaji nchini. Abainisha jinsi kiongozi huyo alivyomuibua katika safari yake ya kisiasa na uongozi akishirikiana na mkewe Mama Anna. Akiri taifa haliwezi kuandika kitabu cha historia bila kumtaja kutokana na mageuzi makubwa aliyoyafanya katika uongozi wake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Clinton Blair Obasanjo wamtaja kuwa ni kiongozi wa kuigwa Afrika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Nilitamani angekuwepo nilipoapishwa Dr. Mwinyi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Uhuru lenyewe kwa asilimia kubwa, nikigusia kumbukizi ya Rais Mkapa. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa jicho letu ni katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni msajili wa vyama aishukia Chadema, ni sakata la kina Mdee ataka maelezo kuhusu kufukuzwa kwao, yenyewe yajibu kwa kumwekea ngumu, yataja sababu nzito kufanya hivyo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira likiandika Samia anika makubwa yaliyofanywa na Mkapa. Makubwa gani hayo? Ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira umeandika kwa urefu zaidi habari hii. Sekondari Geita yaungua moto, watatu wajeruhiwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika waziri Biteko atoa onyo kwa Stamigold. Onyo gani hilo? Jipatie nakala yako gazeti la Majira usome kwa uzuri zaidi. Ukurasa wa 4 umeandika kwa urefu zaidi. Mkandarasi ujenzi wa mkongo wa mawasiliano wapewa masharti. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Jipatie nakala yako gazeti la Majira upate kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa jicho letu ni katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe likiandika vita dhidi ya korona, tunakamilisha utaratibu kuagiza chanjo. Rais Samia asisitiza chanjo hiyo itatolewa kwa hiari kwa watakaohitaji. Wananchi wanatakiwa kuendelea kuchukua tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika amwelezea hayati Mkapa kama mtu wa kipekee. Msajili haoji wa bunge 19 kufukuzwa wanachama Chadema. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Mkapa alichangia kupatikana kwa muafaka wa kisiasa Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari lenyewe likiandika wanafunzi 11 shule iliyoungua Geita wafukuzwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Mwanajeshi ashikiliwa na polisi mauaji ya mfungaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari Alhamisi ya leo ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Jicho letu sasa ni katika kurasa za michezo na burudani, na hapa tunalitazama gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, lenyewe likiandika Simba yafuata mashine ya Amerika, Bocco Mugalu wote balaa tupu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika leo ligi kuu Azam vs Simba saa 1 kamili usiku Chamazi, kisa watani nyasi za pewa ulinzi Kigoma. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika vita ya heshima Yanga vs Ihefu leo saa 10 kamili jioni kwa Mkapa, lakini Chelsea Haaland kutibuka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Neves anukia Arsenal. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Spurs Man United kazi ipo kwa nani? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania katika siku hii ya leo ya Alhamisi ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Jina la kwangu Mimi ni Shehani Mzaina, lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini, lakini kikubwa usisahau kubonyeza subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.